Madoa TV tumefika Kimara kwenye ile familia ambayo ilipoteza wapendwa wao ambao walikwenda katika viwanja vya Uhuru kwa ajili ya kuaga mwili wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumefika nyumbani hapa kwa ajili ya kuzungumza ya fahamu juu ya wapendwa hao ambao wametoweka.
Ujasiri mioyoni, bado tuna ujasiri mioyoni mwetu, japo kuna majaribu yatupata kwa kitambo, lakini bado Mungu unaishi. Tuna ujasiri mioyoni, bado tuna.
Tumepata nafasi ya kuonana na kaka hapa. Yeye ni mume wa marehemu Susan, mwanadada ambaye alitoka yeye pamoja na watoto wake kwenda katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kumuaga hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Pole sana msiba.
Asante sana. Shapoa.
Labda tungependa kufahamu ilikuwaje siku ambayo familia yako inatoka kuelekea katika viwanja vya Uhuru.
Ilikuwa Jumapili ambayo watoto walipanda mama kwenda kuona kuaga mwili wa marehemu JPM baada ya kushuhudia tukio la kwanza la Jumamosi ya kitaifa kwa watoto kwa msisi mama kwenda nao kuona kuaga mwili. So waliamka nyumbani around saa 11 alfajiri, wakajiandaa by 11, 12 kasorobo wakaondoka kwenda kwa uwanja wa Uhuru, ikiwa kwamba wakimaliza kuaga warudi nyumbani, warudi nyumbani kwa kupitia kanisani kusali kurudi nyumbani. Walifika uwanjani around saa 1 kama na robo na nusu, na wakashare picha na sisi kwamba wamefika uwanjani salama. Na reason behind kwenda huko ni kwamba watoto walikuwa wanainsist lazima waende, mpaka wakaanza kulia wakishurutisha kwamba wapeleke uwanjani kwa wage mwili. Hiyo ndio sababu pekee ya wao kwenda uwanja wa Uhuru siku hiyo.
Na katika familia imepoteza watu wangapi?
Kwa familia yangu imepata watoto wawili na dada yao Anita ambayo tulimpata jana mochwari ya Muhimbili.
Na inasemekana wamefariki watu watano. Hawa watu wako wawili na hawa watu wengine ni wanani?
Juma alifariki ni watoto wanne, mke wangu Susan na dada Anita. Watu wawili na wako wangu ambao ni Nathaniel na Natalia. Michelle ni mtoto wa kakaangu na Christian ni mtoto wa kakaangu.
Na huyo dada wa kazi labda unasema yuko Muhimbili, labda mpaka sasa hivi taratibu zote zimeshafanyika
Jana tulikaa kikao cha ndugu na ndugu zake, mjomba wake, na shakubaliana taratibu mwili utasafirishwa by Jumamosi kwenda Njombe na kila kitu kishakuwa organize, inasubiri tu siku ifike tuanze safari kwenda Njombe kumpumzisha Anita na plus kukutana na baba na mama yake Anita na kuongea mengineo tulipofika huko, lakini kila kitu kipo sawa na shakubaliana siku ya kwenda huko ambapo ni Jumamosi.
na labda ameshapata msaada kutoka kwa serikali.
Msaada kuhusu Anita so far hapana, kwa sababu ni jana, afu jana pia tulikuwa busy kufanya shughuli ya leo ya mazishi ya Susan na watoto. But sina majibu rasmi kama serikali itatoa msaada, lakini so far serikali kwa hawa tatu leo serikali igharamia huduma kuhifadhi na matibabu ya miili, yaani kuweka dawa na kuhifadhi. Sijajua kama kwa Anita na itakuwa same scenario au hapana, ila tunaamini itakuwa the same scenario kwamba itagharamia kuhifadhi na kutibu.
Watu wengi wanajiuliza ilikuwaje kwaje mpaka watu wa familia moja wakapoteza maisha. Ni situation nzima ilikuwaje kwaje mpaka kuletewa taarifa kwamba kuna tukio hili na hili?
Sina picha halisi ya siku ya tukio ilivyokuwa hapo uwanjani, ila ni kama kulikuwa na mkusanyiko mkubwa au msongamano mkubwa kwenda kuaga. Kwa hiyo ila sina picha rasmi kwa, lakini kwamba sababu pekee ya kwenda uwanjani kwa tu watoto watakwenda kuaga mwili, lakini hali halisi ya pale uwanjani sina kwa sasa, kwa sababu hakuna TV ambayo icover tukio zima.
Na sasa ombi lako kwa serikali ni lipi ukiwa kama baba ambaye umepoteza hii familia yako?
Unasema?
Ombi lako kwa serikali.
Mimi ombi langu kwa serikali kwa matukio yote ya kitaifa ni kuweka kuwa na idadi sahihi ya walinzi, kuensure kwamba kuna procedure ambazo zinafuatwa kwa watu procedure zifuatwe kwenye labda kushuhudia kitu fulani, yaani kwamba njia ambayo watu wanapita hiyo tofauti njia watu ambao wanatokea, kuwa na ulinzi sahihi na kuwa na idadi namba ya watu ambao watakuingia. Mfano kama ni uwanja wa Taifa unasema niingiza watu 500, basi wawe 500, na kurestrict hata watoto wa umri fulani wasiende uwanjani. Cha msingi kwamba ni kuongeza usalama uwanjani, sababu kwa tukio la juzi means kwamba uwanja ulizidiwa na watu na security kama vile ilikuwa haitoshelezi dhidi ya idadi ya watu ambao wapo uwanjani kwa muda huo.
Na kitu gani ambacho umejifunza kutokana na hili tukio?
Najifunza mengi sana, najifunza mengi sana kuanzia kwenye jamii, kuanzia hospitalini, yani kwa kweli vitu vingi sana nimejifunza, sio kuvitaja hapa, lakini ni vingi, kwa sababu kwanza kwa polisi, ushirikiano wao, jinsi wanavyoelekeza, jinsi wanavyokusaidia, ukienda hospitalini na hapo vitu vingi sana nimejifunza, jinsi ya yani kushirikiana nao kutambua wagonjwa, hizo procedure za hospitali zote kuhusu kuhifadhi chochote na vitu vinginevyo. Na pia hata waandishi habari pia mmefundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo yani vitu vingi sana nimejifunza ambavyo mimi nakunibadilisha mie kwa kipindi hichi kifupi.
Labda tutahitaji kufahamu pia kwa jamii ilikuchukuliaje na umewaruhusu watoto kwenda kula, watoto wadogo jamii?
Kwa jamii kuna maneno mengi sana ambayo yanaongelewa, mengine kwa kupuuza tu. Yaani kuja social media kuna so many comment ambazo zingine za ajabu. Kwa hiyo so far yani hamna genuine comment ambayo nimeona kwenye social media zaidi ya watu sentiment neno gani, yani sio kuziaki, kusema labda kukande sisemaje, lakini kwamba wale watoto walikuwa wanaenda, ile ni kama hivi ibada, ni kama ibada ambayo tulifanyia mke wangu leo, na waliomba kwenda kwenye ibada kumwaga Magufuli, hiyo hakuwa mtoko, sema ibada, na mke wangu alikuwa mtu kwa amini, mtu wa ibada. Kwa hiyo wao kama wao waliomba kwenda kwenye ibada, kwa hiyo ilikuwa mtoko kwenda kwenye ibada, ila watu wanaamini kama vile wanazia kama vile kusema ni mtoko, lakini sio mtoko. Watoto waliomba kwenda kwenye ibada kujifunza vitu kadhaa kadhaa kuhusu ibada hiyo na kumwaga mwili wa Rais wao mpendwa Magufuli.
Na labda watoto walikuwa wanasoma au walikuwa bado hawajaanza shule?
Watoto wote walikuwa wanasoma, na sana ile alikuwa darasa la 3 na Tari alikuwa darasa la 2 katika shule ya Jerusalem hapo Korogwe KKKT Kimara.
Na labda marehemu mke wako alikuwa anafanya shughuli gani?
Mke wangu alikuwa mwajiriwa mpaka moto anamkuta, na pia alikuwa mjasiriamali, alikuwa kiona cha kupika keki, kuoka keki na mikate. Ndizo shughuli ambazo alikuwa anafanya, kaajiriwa private company, na sisi bado kwa biashara yake ya bakery.
Okay, mwisho tu labda wito wako kwa serikali ni upi?
Wito wangu kwamba serikali kwenye matamasha ya kitaifa ni kuwa tu, ni kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwa kutosha na kuwa na limit number ya people ambao watakao kuhudhuria event fulani. Kama uwanja wachukua watu 500 au 1000 basi, wakifika 1000 ile basi. Yaani kusiwe na overcrowd kwenye matukio yao, kwa sababu majanga hayatabiriki. Anytime inaweza kutokea, depend na hali halisi ya usalama uwanjani. Usalama sio lazima kwa bunduki, usalama unataka tu how you manage hao watu uwanjani. Kama watu wapo 100, waweza wapo 20, ni ngumu kwa manage. Kwa hiyo number of security people na namba ya wanaoattend katika the match au zishabiane.
Kwa hiyo tunaona umebaki na mtoto mmoja mdogo wa kike.
Ndio. Nimebaki mtoto mmoja mdogo wa kike ambaye ana umri wa miaka 2.
Hili ndilo eneo ambalo wapendwa wetu wamelazwa, na maanisha Susan pamoja na watoto wake. Hivyo tuzidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapa pumziko la milele. Amina.